Nitandike jamvi.
Twende.
Mimi wakati nakuwa na niseme nakuwa mpaka kesho nimekuwa nikishuhudia mamangu mzazi mpaka anacheka. Kama atakuwa anasikiliza redio huku mwenyewe atakuwa anacheka. Unajua sada mimi mamangu mpaka kesho anamwamkia baba.
Very nice.
Kwa maana yani anamwambia shikamoo.
Safi. Jambo zuri sana.
How?
How?
Nimekuwa najiuliza maswali mengi, hata yeye nimetamani kumuuliza ni kwa nini unamwamkia? Ni kwa sababu amekuzidi umri? Unamwamkia kwa maana ya heshima?
Okay.
Yani kwa nini nimwamkie mume wangu?
Okay. Mimi nitakwambia kitu kimoja, Sofia. Mimi kuanzia na kuwa nimefundishwa kitu kimoja kwamba mwanaume hata akiwa mdogo, mwanaume ni mkubwa kuliko mwanamke, hata kama ni mdogo kiumri. Sawa eh? Na anapokuwa mume wako, una sharti la wewe kumwambia shikamoo mume wangu.
Hilo sio sharti bwana we,
Una sharti, wewe una sharti la kumwambia sikiliza basi, nisikilize basi.
usifanye mambo kuwa magumu.
Kwa sababu hata mdogo wako, si mdogo wako wa kiume, kwako wewe unafaa kumuita kaka.
Sawa.
Hizo ni mila na desturi zetu sisi Waswahili. Sisi Waswahili ni jambo ambalo unatakiwa kulifanya.
Sawa.
Kwa hivyo kumwamkia mumeo ni sharti tulipo ambalo unatakiwa kulifanya.
Wewe ulikuwa kwenye ndoa, ulikuwa unamwamkia mume wako asubuhi?
Exactly, kabisa, tena mapema.
Unamwambia vipi?
Shikamoo mwangu. I did that.
You sound weird.
It's not weird. Tena nilikuwa nikimwamkia mwenyewe anacheka like, lakini anaitikia. It's something unaweza ukaiona it's something nasty, ukaona kitu cha ajabu, but I'm telling you, tena nikwambie tu kitendo cha kumwambia ni hapana, hiyo ni imani yako Sofia.
Yani how? Nyinyi ndio mnatengeneza udikteta ndani. Haiwezekani. Yani kwa nini kuamkie mume wangu na kuamkiaje yani?
Nisikilize, kuna namna, kuna raha unapomwamkia mumeo alafu kukawa mnacheka, yani kuna namna mtachekeshana, mtafurahiana.
Yani kabisa namwambia shikamoo.
It's not something kwamba wewe unajifanya huko. Mwanamke anafaa kuwa chini, Sofia, mwanaume anatakiwa kuwa juu.
Hai, kwa hiyo haiwezekani, haiwezekani.
Shikamoo mume wangu ni jambo la heshima, unamuonyesha kwamba wewe ndio mfalme kwenye nyumba hii, alafu mimi ni malkia wako.
Siwezi. Shikamoo.
Shikamoo mume wangu.
Aya.
Hebu sema kwanza shikamoo mume wangu.
Siwezi bwana. Kwanza aya.
Jaribu. Hebu fanya kwanza kidogo tuone.
Ngumu.
Ukifanya utasikia raha Sofia, hebu fanya siku moja.
Hata nitamwamkia baba, mama, mume wangu simwamkii, tunalala kitanda kimoja, tunaamka na kuamkiaje wewe?
Baba na mama, kulala na kitanda kimoja haimaanishi usimwamkie. Kwa hivyo asubuhi humsalimu, unamsalimia vipi asubuhi?
Good morning.
Good morning. What is good morning? Wewe ni Mwingereza?
Mambo.
Mambo ndo nini? Wewe ni muhuni uko nje?
Siwezi kumwambia mimi hii.
Ah, we jitulize mwanamke, kuwa na adabu kwa mumeo.
Na kwanza tunaamka wote.
Ukikaa na mumeo sheria umwamkie. Kaa naye, mwambie mume wangu shikamoo, umeamkaje?
Siwezi. Ai, nyinyi ndio mnatengeneza udikteta ndani.
Tena huku unachezea chezea kidevu kama ana ndevu kama hana, ndo shughuli imeisha shoga yangu.
Hapana. Shikamoo baba, shikamoo mama.
Shikamoo mume wangu.
Siwezi kumwamkia mume wangu mimi.
Na wallahi alikuwa anafurahi yule bwana. Basi kuna siku tu nilijikuta tu natunzwa kwa sababu mke wangu ananiheshimu. That's nice. Alafu ukiwa unasema shikamoo huku umelalia kifua. Sofia nisikilize, mimi nakupa elimu, sio nidhamu ya woga.
Siwezi. Mimi sina nidhamu ya woga. Kwa nini nikuamkie?
Alafu heshima ni mapenzi na mapenzi ni kuheshimiana.
Namuheshimu, lakini sio lazima kumwamkia. Kumwamkia haijawahi kuwa heshima, makelele tu.
Wacha ni